Well, let's move on to another story that is really worrying the country now. Bungoma Senator Moses Wetagula says he has been threatened over the Bungoma and Busia escalating gang attacks. Wetangula said this morning that leaflets warning of attacks on his compound in Bungoma were dropped at his gate last night. This came amid reports of more gang attacks on two villages called Musikoma and Namwacha last night. Last evening, Deputy President William Ruto said that the government will deploy more police officers in the region and their weapons will not be decorative purposes.
Following a 4-hour-long closed-door meeting with all the Western leaders, Inspector General of Police and top police bosses from Bungoma and Busia, the Deputy President said security agencies will not negotiate with armed groups but will counter the gangs with equal measure of force to ensure that security was restored.
Na mimi nataka niwaambie, kwa sababu hawa wakora najua pengine hata wako katika mkutano huu. Mimi nataka niwaambie, kwa sababu askari tumeleta hapa, askari wako na bunduki ya kutosha, na hiyo bunduki si sanamu. Hiyo kama tunaelewana. Mimi nataka niwaambie, mwananchi ambaye awe peke yake ama awe katika kikundi wamechukua silaha ili kuhatarisha maisha ya mwananchi ama mali yake, sisi tutakabiliana na wao kwa njia ambayo wataona cha mtema kuni.
The Deputy President also reassured residents that police officers who have stayed in the area for more than 3 years will be transferred after claims that police response to the gang attacks was wanting.
Kwa hivyo ningewasihi tu kwamba wale maofisa ambaye kama wale wengine wataenda kwa kudumu sehemu zingine, wale wanakuja na wengine mko hapa, mshirikiane pamoja na hawa, kwa sababu bila kushirikiana na maofisa kila wakati wakikuja mnasema hatutaki hawa, basi itakuwa ni vigumu.
We want to put on notice here and now. Any police officer who comes to Bungoma na afikiri amekuja kufanya biashara, hatutangojea Inspector General. Sisi wenyewe tutasema arudi kwa headquarters.
Several people have lost their lives with scores injured following attacks by criminal gangs across the country, prompting the United Nations to raise concerns, saying that they are closely monitoring the situation. Najma Ismail for KTN.